Kumekuwa na speculation. Unaona na vichwa vya habari kwamba CCM huko ni patashika, wafuatao watajwa kurithi nafasi ya Kinana. Nani kati ya hawa atarithi nafasi ya Kinana? Wengine wanaenda mbali, wafuatao wajitokeza kurithi nafasi ya Kinana. Kwa hiyo kila mmoja anaandika anavyotaka. Sasa naomba niseme yafuatayo. La kwanza, nafasi ya makamu mwenyekiti haigombewi. Haigombewi, haujazi fomu. Kwa hiyo unaposema ni kinyang'anyiro, sasa nitakushangaa kinyang'anyiro cha nini kwa nafasi ambayo haigombewi, nafasi ambayo hujazi fomu, kinyang'anyiro hicho kinatoka wapi? Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwamba tutampata makamu mwenyekiti wa CCM Bara baada ya mapendekezo ya kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa. Ndio tutapata jina la anayejaza nafasi hiyo, litawasilishwa katika mkutano mkuu, na hapo ndio zitapigwa kura za ndio na hapana katika kumpata makamu mwenyekiti. Kwa hiyo wale ambao walikuwa akibashiri na kupiga ramli, sasa muda huo haupo. Huo ndo utaratibu wa kumpata makamu mwenyekiti. Na niwaombe vyombo vya habari basi tushirikiane kuelekea katika mkutano mkuu huu maalum utakaofanyika tarehe 18 tarehe 19, na maandalizi yote yamekwisha kufanyika. Tunaendelea, maandalizi yanasimamiwa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi, na jana alikuwa na kikao cha kamati tendaji kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa. Kwa hiyo maandalizi yamekamilika. Kwa hiyo tunajiandaa kuwapokea wajumbe, wale wajumbe wote ambao ni wa mkutano mkuu. Karibuni sana Dodoma. Sisi tunaendelea na maandalizi, na wale waalikwa wote watajulishwa, na nyie waandishi wa habari karibuni sana katika mkutano wetu huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.